Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Mtazamaji, kama unavyoona tuko katika eneo la Snake Park, liko ndani ya jiji la Arusha, ambako hii ni ziara ya Sheikh Sharif Majini, ambako moja kwa moja ni mlango wa getini huu. Tunaingia ndani, kuna vitu vingi sana ambavyo utaviona, hususani nyoka wa aina mbalimbali wanapatikana humu. Lakini mimi sio msemaji sana, tukifika ndani kule tutajua nini ambacho kinakuwa kinaonekana. Moja kwa moja endelea kutufuatilia, endelea kutazama nini ambacho kipo ndani katika eneo hili la zoo ndani ya jiji la Arusha.
Reptiles in general, kuna nyoka aina mbalimbali, kenge, mamba,
Nyoka, ngamia kuna kupanda.
Yaani ukishaingia huko unapita kwenye enda kwenye Masai Museum kwa kiingilio hicho hicho.
Farasi. Tuko wangapi hapa? Shilingi ngapi sisi?
Sita na 24.
Tuko sita. Elfu 24.
24.
Jamani, tupo hapa ndo tunaingia.
Moja kwa moja tunakutana na kiongozi hapa, hawezi kutuambia kwamba nini ambacho kinapatikana katika eneo hili. Jitambulishe afu tuweze kuzungumza.
Karibuni sana. Kwa jina mimi naitwa Loti Naparana Tarakwa. Ni guide wa Reptiles na Reptilia, lakini kwa leo niko mapokezi. Na huko ndani kama mnaona mwanzoni tuko na skeleton ya chatu hapo. Na kwa ujumla tunao reptiles in general. Tuna nyoka aina mbalimbali. Tuna wenye sumu na ambao wana sumu. Na sio nyoka pekee tu, tuna reptiles wengine kama mamba, tuna kenge, tuna kobe. Kwa hiyo ndege, kwa wale ndege ambao wameumia tunaweka pia kwa ajili ya kuwatibu na kadhalika. Vile vile utapata nafasi pia kushika nyoka. Watu wengi wanaogopa sana nyoka, lakini tuna nyoka wazuri ambao hawana sumu, tumewatema wang'ati. Wateja wetu wanashika, wanaweka shingoni, wanapiga picha na kadhalika. Na sio mambo ya reptiles tu nao, hata tuna Masai Cultural Museum. Kiingilio ni hicho moja, unaingia kule kushangalia kila kitu. Unapitia hapo unaenda upande wa pili ambao kuna mambo ya Masai Cultural Museum. Utaona jinsi Masai wanavyoishi maisha yao na utapata guide vizuri kwenye nyoka, na kwenye Masai Museum utampata Masai atakuelezea historia kwao.
Wengi wanaogopa nyoka, pengine wanaweza wakaleta madhara hususan kwa watu ambao wanaingia humu.
Nyoka hawa hawaleti madhara kwa sababu wako kwenye cages, wako kwenye vioo na tunafunga vizuri. Tunajua wale wenye sumu kwa kuhakikisha kwamba tunafungia vizuri. Wale ambao tunaacha sehemu ya open ni wale tu ambao ni harmless, na tunaacha kwa makusudi kwa ajili ya watu kushika.
Mtazamaji, huu ni mwanzo tu.
Ambayo guide ameweza kututaarifu kwamba nini ambacho kinapatikana humu, lakini moja kwa moja endelea kutufuatilia hayo ambayo anazungumza, tutajionea humu ndani. Hii ni skeleton ambayo ameweza kutuambia, lakini uhalisia wa nyoka hawa moja kwa moja tutakuta ndani humu. Amezungumza kwamba hawana madhara, hawana tatizo. Moja kwa moja tutashuhudia kile ambacho kinaendelea. Hii ni ziara ya Sheikh Sharif Majini, mengi utajionea humu ndani. Karibuni, endelea kutufuatilia. Mtazamaji, kama unavyoona tuko katika eneo la Snake Park ambako moja kwa moja tumeweza kupata intro pale getini kwamba nini ambacho vinapatikana humu ndani. Lakini moja kwa moja tumejaribu kukuingiza humu ndani tujue kabisa nini ambacho kinaendelea. Hii ni ziara ya Sheikh Sharif Majini ambako moja kwa moja tumepewa intro pale getini tuje tushuhudie nini ambacho kinakuwa kinaendelea humu ndani. Sheikh Sharif Majini, mengi umejionea. Nadhani kiongozi hapa atatuambia mengi ambayo yanapatikana humu ndani.
Tumsikilize, nimejionea, lakini pia baada ya hapo nitazungumza faida ya wanyama ambao wako hapa na athari zake kindoto na kitiba pia.
Kwa jina naitwa Rashidi, ni tour guide, kiongozi mwongoza wageni katika hii Meserani Snake Park. Hapa mtajionea mamba, pia mtaona nyoka, kobe. Mwishoni kabisa mtapata nafasi ya kushika nyoka ambao hawana sumu, mtavaa shingoni na kupiga nao picha. Kwa hiyo kwa hapa tunaanza kuona mamba, ambapo tuna mamba hawa wanaitwa African Slender Snouted Crocodile. Asili yao ni ziwa Tanganyika, lakini
Au aishike tu.
wao ni wachache kwa sababu watu wanaowinda kwa ajili ya nyama na ngozi. Ukiwaangalia wao wana mdomo mrefu. Sababu ya kuwa na mdomo mrefu ni adaptation, uwezo au uwezo wa kula samaki. Kwa hiyo kwa porini kule wao huwa wanakula samaki. Kwa hiyo hapa hatuna samaki, ila tunawapa nyama ya kuku, tunakatakata vipande. Kwa hiyo wanaweza kula, wanakula mara moja tu kwa wiki, kwa sababu mfumo wao wa mmeng'enyo wa chakula unaenda taratibu. Kitaalamu wanaita wana slow metabolism.
Naam, mtazamaji, ni mhifadhi huyu ametupa kile ambacho kinapatikana humu, lakini kwa upande wa Sheikh Sharif Majini atuambie kwamba huyu anayepatikana humu aina ya crocodile, pengine katika ndoto na tiba mbalimbali zinavyokuwa, mambo haya yako vipi? Atufafanulie.
Mamba kama mamba ni mnyama, lakini pia unapoota mara nyingi mamba maana yake ni ukakamavu wa maisha au ukakamavu wa jambo katika maisha yako. Ukiota kwamba wewe unapambana na mamba ukamshinda, basi ujue umepambana na watu wenye nguvu sana. Lakini pia ngozi ya mamba ni tiba kubwa sana katika tiba moja ya maradhi mengi sana, takriban maradhi zaidi ya 7. Kwa mtu ambaye atahitaji atakuja ataniuliza inbox. Lakini pia mamba ana sumu kali sana, ndio maana unasikia kuna mamba, sumu ya mamba. Kwa hivyo mamba kama mamba leo tumeona tuje tutembelee kwa vitendo, wana mambo mengi sana. Unapoota mamba maana yake ni ukakamavu wa maisha. Ndiyo bwana.
Kwa sababu tunatazama maeneo mbalimbali hususani yanakopatikana aina ya crocodile ambao wako aina tofauti tofauti.
Na huyu ni mtoto wa mamba Nile crocodile ambao tutawaona kule.
Aina gani huyu kiongozi?
Hatuchanganyi majike na hatuchanganyi wakubwa na watoto kwa sababu kawaida mamba madume huwa wanakula watoto ili majike yasiwe bize katika kulea ili waweze kufanya mating. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa Nile crocodile ambaye tutaenda kumuona baadaye. Hapa sasa moja kwa moja tunaona Nile crocodile. Mtoto yule tuliyemuona kule ndio wazazi wake hawa Nile crocodile. Na Nile crocodile, aina hii ya mamba ndio mamba wa pili kwa ukubwa duniani. Mamba wa kwanza kwa ukubwa duniani wanaitwa salty water crocodile, mamba wa maji ya chumvi ambao wanapatikana Australia. Kwa hiyo kwa hapa tunawalisha nyama ya kondoo, mbuzi Tunawalisha mara moja tu kwa mwezi kwa sababu wao wana slow metabolism, mfumo wao mmeng'enyo wa chakula unaenda taratibu. Tofauti ya mamba na alligator wale wanaopatikana Florida, Marekani, alligator wao mdomo wao ni U shape, lakini mamba mdomo wao ni pointi umechongoka. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, mamba akifunga mdomo meno yako nje, alligator wao akifunga mdomo meno yako ndani. Kwa hiyo alligator wao wanapatikana Florida tu, Marekani. Kwa hiyo hapa tunawalisha nyama ya kondoo, mbuzi mara moja tu kwa mwezi, ila kwa porini akila mnyama mkubwa anaweza akakaa hata miezi 6 bila ya kula chochote, kwa sababu mfumo wao mmeng'enyo wa chakula unaenda taratibu.
Na pengine katika eneo hili hawezi akaleta madhara, pengine kuruka ama kufanya chochote kile.
Hapana, hawezi fanya hivyo kwa sababu ndio maana tumedouble hizi waya ziko mbili. Na kingine sisi pia tukitaka kufanya usafi humu ndani, tuna njia mbili. Tukiingia kama watu wanne huwa wanakimbia wanaenda kukaa mbali, lakini pia tunawashuti kwa kutumia ile tranquilizer, ni kama ganzi, kwa hiyo wanakuwa kama wamekufa, ndio mnaingia ndani mnafanya usafi. Wanaitwa Savannah Monitor Lizard. Wao huwa wanakaa juu ya miti kwenye rocky area pia mawe mawe, mwingine huyo hapo. Na adaptation inayoweza kuwafanya kwamba waweze kuishi juu ya miti, wao wana ngozi ngumu na pia wana kucha ngumu kwa ajili ya kupanda juu ya miti. Kwa hiyo wanaitwa Savannah Monitor Lizard. Na
Na uwezo wa kutoka huyu si rahisi.
kutoka hawezi kwa sababu huwa tunakata yale matawi ya miti ili yasisogeleane na ukuta humu.
Na kupanda ukuta hawezi.
Lakini pia mbali na hiyo tumeweza kufanya their natural habitat, mazingira yao tumejaribu kutengeneza kama mazingira yao ya porini. Kenge.
Kindoto pia kama unaota kenge ni nuksi. Kenge anatumika katika nuksi. Ni mnyama ambaye kama unamuota mara kwa mara kenge, jamii ya kenge, jamii ya nyoka ni nuksi. Kwa hivyo leo tumepata kumuona mamba, nimezungumza ukakamavu. Tunapozungumzia kenge tunazungumzia ni nuksi katika mfumo wa maisha. Naam.
Na pengine Sharifu, kabla ya ruhusu kwenda katika eneo lingine, vipi ulituambia ngozi ya mamba inatumika katika tiba, kwa upande wa kenge liko vipi?
Kwa upande wa kenge ngozi yake inaendana kidogo kwa mbali na mamba, lakini si sana, ila kenge mara nyingi unapopata ule ulimi wake ambao unautoa mara kwa mara ni tiba. Ulimi wa kenge ule ambao unatoka ndani na nje, ukiupata ule ulimi basi ni tiba. Tiba ya nini? Utanitafuta inbox nitakwambia inshallah.
Naelekea kuona baadhi ya ndege, alafu baada ya kuona ndege tutaona nyoka. Kwa Kiswahili nafikiri ni njiwa manga, kwa Kiingereza wanaitwa pigeon. Hawa tunawafuga si kwa ajili ya kulishia wanyama, hawa wako tu kwa ajili ya kupendezesha mazingira. Watu wanawapenda wakiwaona wanarukaruka humu, lakini tunawaachia watoke asubuhi, jioni tunahakikisha wote wako ndani, alafu tunafunga huo mlango.
Mtazamaji, Sharifu Majini ana la kuongezea hapa, historia ya njiwa iko vipi?
La kuongezea, kwanza historia ya njiwa ni baraka. Baadhi ya maswahaba na manabii mbalimbali walikuwa wakipenda sana njiwa, na njiwa ndo rafiki wa binadamu. Njiwa unapomweka katika nyumba wako, viumbe wabaya hawaji, huwa wanakuja viumbe wa kheri, mahudami wa kheri wanakuja. Na tupende sana kufuga njiwa katika nyumba yetu, majumba yetu kama mapambo. Lakini njiwa pia wana ishara zao, wanapolia vile kama madume na nini, kunakuwa na ishara pale, kwa sababu baadhi ya viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwaweka katika kutambua baadhi ya mashaitani au baadhi ya wachawi. Mbwa ni moja kati ya kiumbe ambaye anamtambua mchawi akija, lakini hata paka anatambua mchawi akija, lakini pia hata njiwa ana ishara zake pia za kutambua. Utawaona kwamba wapate utulivu mkubwa katika nyumba, ujue kwamba eneo hilo linakuwa sio salama. Kwa hivyo mmoja kati ya mtu ambaye akiota njiwa mara kwa mara, basi ajue ni bishara njema katika maisha yake.
Sharifu, wengi wanasema mayai ya njiwa yanaweza kutumika katika tiba, liko vipi hili?
Mayai ya njiwa ni tiba. Mayai ya njiwa ni tiba kwa maradhi ya watoto wadogo na kwa maradhi mbalimbali. Mayai ya njiwa yana mambo mengi sana yanatumika, sio mayai tu, hata njiwa mwenyewe anatumika pia katika tiba, kwa sababu katika historia ya tiba, hebu jiulize, mbona ukienda kwa wataalamu wengi sana anakuagiza njiwa badala ya kukuagiza kitu kingine? Kwa hivyo njiwa ana mambo makubwa sana. Leo tumefanya ziara tu ya kutembelea hawa wanyama kwa vitendo ili watu wawaone, lakini tutakuwa na fursa maalum ya kuzungumza mnyama mmoja baada ya mmoja, faida yake na madhara yake.
Yote utayaona humu, kama tulivyoweza kutoka mlangoni pale tukaambiwa baadhi ya mambo ambayo yako humu ndani. Tumefika katika eneo lingine, kuna ndege mhifadhi aliweza kutudadavulia. Basi kuna ndege wengine, sio njiwa tu tumeweza kuona, lakini kuna aina nyingine ya ndege. Moja kwa moja tuambie ni ndege gani na pengine wanawapaji huduma humu ndani.
Naam. Huyu ndege anaitwa kwa Kiingereza Pale Chanting Goshawk, lakini kwa Kiswahili kipanga. Ni ndege ambao wana sifa watu wengi wanaofahamu, kwa maana huwa wanaenda kuchukua vifaranga, kuiba vifaranga katika nyumba za watu. Lakini yupo hapa kwa sababu amevunjika ubawa. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya medication, matibabu. Akishapona ataachiliwa. Sifa kubwa za huyu ndege ni huwa anaona mbali sana. Anaona karibu mara 7 ya binadamu anavyoona. Kwa Kiingereza wanaita ana binocular vision. Kwa hiyo kwa hapa chakula anapewa kama vifaranga vya kuku vilivyokufa, anawekewa humu, anakula asubuhi na jioni.
Naam, Sharifu, liko vipi hili dhidi ya ndege huyu?
Ndege huyu wahalifu, tunasema wahalifu bimaana washirikina, wanamtumia kwa ajili baadhi yao kwa ajili ya kuanga, na baadhi yao wanamtumia kwa ajili ya kufanya uhalifu kama vile wezi, wale wanaotumia wezi wa kishirikina, vibaka, ili wasiweze kuonekana. Hata chuma ulete pia wanakuwa wanamtumia. Kama ni ndege ambaye anatumika kwenda kuchukua kitu na kuleta sehemu nyingine, basi ndege kama hawa wanatumika pia kwa mambo mengi. Hata aliyeleta taarifa kama sikosei, Omar alikuwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, alikuwa ni hudi hudi, alikuwa ni ndege. Kwa hiyo ndege wanatumika kwa mambo mengi sana yanayofanyika kale. Sasa hivi wapo watu wanayafanya kwa kheri na wapo watu wanayafanya kwa shari. Lakini ndege huyu pia anaweza akatumika kwa visomo vikubwa vya kihudami kwenda kutoa taarifa sehemu. Umeelewa vizuri eh? Watu mnaweza mkawa sehemu katika tukio kubwa zito, mko katikati ya jangwa, ndege huyu akatumwa kihudami akapeleka taarifa, akapewa na ujumbe kwamba upelekeni sehemu fulani, na ule ujumbe ukafika ukaachwa. Hivyo vinatumika na wala sio miujiza, ni kiasi tu cha kumwelekeza na kumwambia, kwa sababu ni kiumbe katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapewa maelekezo. Wewe kama elimu hiyo huna, wenzio elimu hiyo wanayo. Sheikh Nabili anajua.
Naam, kuna ndege mwingine hapa mhifadhi aweze kutuambia.
Huyu ndege anaitwa kwa Kiingereza anaitwa vulture. Nafikiri kwa Kiswahili kizuri ni tumbusi. Huwa wana sifa ya kula mizoga. Na adaptation inaweza kumfanya aweze kula mizoga bila ya kudhurika. Kwenye utumbo ana kitu kinaitwa antibacterial gut. Kinaua bakteria, kwa hiyo anaweza kala mizoga asidhurike. Na pia huyu alikuwa na tatizo la ubawa, ila sasa hivi kidogo yuko vizuri. Kwa hiyo baada ya muda akishapona tutawaachilia porini.
Vipi kuhusiana na matunda na wadudu?
Matunda.
Naam, kula kama chakula chake.
Huyu mara nyingi anakula mizoga tu, hali matunda ni mizoga tu anakula, na huwa anasubiri wengine waue, wanyama wengine waue, afu ndio aende kula. Pia wana uhusiano na fisi ambao kwa Kiingereza wanaita symbiotic relationship. Ule uhusiano ni kwamba ili vulture waweze kujua wapi kuna mzoga, ili fisi waweze kujua wapi kuna mzoga, wanaangalia hawa vulture wanaruka hewani, wanafuatilia kwa chini, wanajua mahala wanapoenda kutua kuna mzoga.
Mzoga, sawa sawa. Naam, Sharifu Majini, liko vipi hili?
Ukiota fisi ni nuksi. Fisi ukimwota mara kwa mara ni kuharibikiwa maisha. Fisi ni mikosi. Na mnyama yoyote au kiumbe yoyote anaenda katika mizoga, maana yake wewe tunasema ni majinuni, aidha kichaa au mwandawazimu. Anatumika katika makafara. Kwa hivyo wahalifu wa kibinadamu ambao wanaopenda kutumia Kuwavunjia wenzao maisha. Ndege kama huyu wanakuwa wanamtumia kwa ajili ya kukuvurugia wewe maisha yako, kila utakachofanya kinakuwa kime block. Kwa hiyo ndo maana fisi naye anatumika katika makafara. Ukimwota fisi sio bishara njema, ni bishara mbaya.
Hawa ni nocturnals, maana yake wanakuwa active wakati wa usiku, na hata sisi tukitaka kuwalisha huwa tunalisha nyakati za jioni. Na wenyewe wanaona usiku tu kuliko mchana. Mchana wanaona lakini sio sana, kwa sababu kwenye macho wana kitu kinaitwa wana many rods. Rods zinasaidia kuona kwenye giza, ambapo wana cones chache ambazo cones sisi ndio tunazo, zinasaidia kuona kwenye mwanga. Na watu wengi wanahusisha na imani za kishirikina kwamba akilia kuna jambo baya linaweza likatokea, aidha ni kifo. Kwa hiyo kisayansi wameprove kwamba bundi ana uwezo wa kusensi seli za mtu anayekaribia kufa. Sasa hiyo labda Sheikh atatufafanulia vizuri.
Naam. Naam. Sharifu Majini, liko vipi hili na ndege huyu bundi?
Anachosema ni sahihi kabisa kwa 100%. Bundi akitua katika nyumba yako, kama sio kifo ndani ya nyumba, basi taarifa itakuja ndani ya nyumba yako kwamba kuna kifo. Na kama sio kifo, basi taarifa ya mtu kufungwa jela inawezekana. Na kama sio jela, basi taarifa ya mtu kudhurika tena kwa kiasi kikubwa inawezekana. Na umemwona pale jicho moja kaliacha wazi, moja kalifumba. Maanake ni ukimpata huyu mnyama ukamfuga ndani, washirikina wanamtumia katika makafara ya kuroga usiku. Ndio maana ukaambiwa kwamba anaona usiku au ni mchana, kwa sababu hata wachawi usiku wanaona zaidi, mchana huwaoni. Sawa sawa ndugu yangu. Kwa hivyo bundi ni mnyama mwenye nuksi, mwenye uadui, mwenye ubaya. Wanyama wote ni waheri, Mungu amewaumba kwa makusudio. Mtu anaweza kauliza kama ni mnyama wa nuksi na nini, kwa nini ameumbwa? Mungu kamuumba kwa makusudio yake, kwa sababu hata nyoka anaua, anadhuru, lakini nyoka pia ana faida yake. Naam.
Naam, lakini kuna hili ambalo mhifadhi amezungumza hapa kwamba wanasayansi wanasema bundi anaweza kusensi mambo mabaya. Vipi hili?
Ni kweli bundi anaweza kusensi mambo mabaya. Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao Mungu amempa mnyama huyu au ndege huyu, na sio bundi tu, wapo wanyama wengine pia wanasensi eneo ambalo kuna binadamu, wanajua kwamba kuna nini. Kwa ni katika rahmatun minallahi, ni katika rehma zake Mungu ambazo ameamua kuziweka kwa hawa wanyama.
Tunaelekea kuona nyoka moja kwa moja. Tutaanza na nyoka wenye miili mikubwa, ambapo nyoka wenye miili mikubwa duniani ni anaconda, ndio mkubwa zaidi kwa mwili, kwa unene, ambaye anapatikana South America, Amerika ya Kusini. Alafu anakuja nyoka mrefu zaidi anaitwa Reticulated Python, naye anapatikana South Amazon kule. Lakini chatu python hawa wanapatikana Afrika. Na hapa tunazo spishi mbili, aina mbili, kuna African Rock Python, baadaye tutamwona Southern African Python. Chatu wao hawana sumu, ila wanaua kwa kunyonga. Kwa hiyo kadri mnyama anavyopumua anambana, anambana mpaka anakufa. Yeye hana uwezo wa kukimbizana na mnyama. Kwa hiyo yeye anakaa akisubiri mnyama apite karibu and then amuattack, amshambulie.
Na pengine kwa hapa labda chakula chake na jinsi mnavyomhifadhi iko vipi?
Chakula tunamlisha sungura, kuku, lakini anakuwa hai kupitia ule mlango kule nyuma, anarushiwa tu. Kwa hiyo yeye anaendelea kuwinda, anaenda taratibu taratibu, akimkaribia huyu mnyama then anamshika, anajiviringisha kwa huyo mnyama mpaka mnyama anakufa. Akishakufa anammeza, lakini pengine pia anaweza kumeza mnyama mkubwa zaidi ya size ya mdomo wake, kwa sababu wao kitaalamu wana kitu kinaitwa flexible jaws, taya zake huwa zinanyumbulika. Yeah.
Sharifu Majini, kwa chatu liko vipi?
Nitamzungumzia kwa sababu chatu huyu ni mweusi. Kwa hiyo ukiota chatu mweusi ni kiza kinene katika maisha, ni kuharibikiwa kwa maisha yako. Kwa hivyo kuna nyoka mweusi, kuna nyoka mweupe na kuna nyoka wa kijani, kuna nyoka tofauti tofauti. Ukiota chatu mweusi ni kiza katika maisha yako, na kama ndoto hiyo inajirejea mara kwa mara, unahitajika ufanyiwe visomo vya rukia ili kuondosha iko kiza kinene katika maisha yako.
Utamuona nyoka ambaye ni wa kijani. Huyu nyoka wa kijani anaitwa Green Mamba. Green Mamba wao huwa wanakaa kwenye migomba, mikahawa, na wenyewe wana sumu ambayo inaathiri mfumo wa kati wa ubongo. Kwa hiyo akikung'ata unakuwa kama alcoholic intoxicated, kama mtu aliyelewa sana, unashindwa kuongea, unashindwa kupumua, hatimaye kifo kinasababishwa na ile respiratory failure, hali ya kushindwa kupumua. Ila kwa hapa tunazo tiba za nyoka. Mtu yote aking'atwa na nyoka wanatibiwa hapa. Kwa hiyo tuna zile antivenom.
Naam, kwa upande wako Sharifu liko vipi?
Kijani ni rangi ya baraka, ni rangi ya riski. Kwa unapomuota nyoka wa kijani, maana yake ni kufungika kipato chako, ndio maana yake. Kuna nuksi ambao unaweza ukawa nayo unapata riski, lakini nuksi haziandami kwamba ile hela ikai. Kwa kijani kama unavyoona, au kijani hii ni baraka, ni rangi ambayo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitumia. Kwa hivyo maana yake unapoota kijani mara kwa mara ni riski zako kufungika au kuharibika, ili mipango yako ya upataji pesa.
Hapa moja kwa moja tunaona nyoka anaitwa swira au cobra kwa Kiingereza anaitwa cobra, kwa Kiswahili swira. Lakini cobra wao wamegawanyika namna mbili, kuna wanaotema sumu na wasiotema sumu. Hapa moja kwa moja tunaona wale wanaotema sumu, ambapo ukimchokoza huwa anasimama, anavimbisha shingo, anatema sumu inaenda umbali wa mita 2. Kwa hiyo anatema sumu kama as a warning sign, kukuonya uondoke. Kama uondoki, anakung'ata. Akung'ata, dalili ya kwanza inakuwa discoloration, ile sehemu uliyong'atwa inazidi kuwa nyeusi. Kadri muda unavyozidi kwenda inasababisha vipele vyekundu na hatimaye kifo kinasababishwa na cardiac swelling, moyo unavimba, unakuwa haufanyi kazi.
Hapa kuna nyoka mweusi, lakini kuna huyu wa kijivu. Unapoota nyoka huyu wa kijivu, maana yake ni kifo, ni ishara ya kifo. Huyu hapa wa kijivu huyu, ishara ya kifo. Nyoka mweusi nilishazungumza kule, ni nuksi katika mfumo wa maisha, awe chatu awe kobra, lakini akishakuwa mweusi ujue ni mfumo mwingine huo. Labda kwa faida tu, nyoka mwekundu au mwenye kichwa chekundu ni hali ya hatari. Unapomuota mara kwa mara, maana ni tahadharisho na kuna hali ya hatari ambayo inakuja kwako katika mfumo wa maisha. Naam.
Hapa kuna nyoka anaitwa Egyptian Cobra. Ni cobra kama wale, lakini yeye ni ambao hawatemi sumu. Hapa kuna nyoka anaitwa Garter Snake. Hawa hawana sumu na hupenda kukaa sehemu za coastal area, kwa beach beach, pembeni pembeni mwa tuseme mwa beach. Hawana sumu. Yeah. Kwa hiyo chakula wanapewa kama panya. Lakini hawa ni moma au Gaboon viper. Wale ambao kung'ata unakuwa kama unaoza. Wana sumu ambayo inaitwa cytotoxic. Hiyo sumu inaathiri tishu na seli za damu. Kwa hiyo
Nyoka hawa wahalifu huwa wanawatumia katika makafara ya kumfanya mtu aharibikiwe na kuoza katika mfumo wake wa maisha. Ukiipata ile sumu yake wanatumia katika makafara ya kukuozesha baadhi ya mambo yake. Hata magamba yake huwa yanatumika kama sehemu ya biashara. Mtu akisaga ule unga wake na nini akautupia kwako, basi wewe huwezi kuuza hata shilingi 10. Wahalifu ndio wanatumia. Na nyoka hawa nilikuwa nikiwasikia, hata mimi nilikuwa sijawahi kuwaona, ndo na waona hapa. Ndugu yangu Abedi, nipeleka vizuri ili watu waone huyo nyoka jinsi alivyo na ishara yake. Tumeambiwa hapa na mtaalamu, akikung'ata unaoza, na sio kuoza tu, na mtu akipata tu gamba lake hilo, umeona bwana, akipata tu mavumba yake, basi ujue wewe tayari utaharibikiwa mfumo wa maisha yako na kila kitu kinaharibika. Hicho lazima ukijue. Kwa leo tumepata faida kubwa sana, alhamdulillah. Tunawaona kwa vitendo. Watu mmekuwa mkiota Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Amerika, Canada, Sweden, Denmark, Oslo na maeneo mbalimbali, Paris. Leo mnaona faida hii tunaiona na kuwajua, ili unapoota.
Nyoka anaitwa Kiswahili kipiri, ni familia ile ile, lakini huyu ana pembe kichwani.
Huyu ana pembe.
Ana pembe.
Unaweza kazionyesha pembe zile.
Anaitwa Rhinoceros viper kwa Kiingereza. Na Wana sumu ambayo inaitwa cytotoxic ambayo inaathiri tishu na seli za damu.
Nabili njooni nyoka mwenye pembe. Anaathiri?
Tishu na seli. Ya, kama huyu, kama yule.
Haya, hizo pembe pia kwa washirikina wanapozipata ni faida kwao. Pembe unga wake ukisaga, wahalifu wa binadamu tunawaita washirikina, wanapozipata basi zina faida kubwa sana. Naam. Na huyu?
Huyu hapa ni Eastern Vine Snake. Wana sumu ambayo inaitwa hemotoxic. Akung'ata damu inatoka kwenye mdomo, pua, masikio. Akung'ata anafanya damu inatoka kwenye open organ zote. Yeah, anafanya damu inakuwa nyepesi. Yeah.
Okay. Tuende.
Wale ambao pia kung'ata kio.
Ndio mweusi hapo. Subhanallah, Malik al-Quddus.
Lakini hapa kuna Black Mamba. Huyu ni nyoka hatari sana au koboko kwa Kiswahili.
Ambaye anasimama huko.
Anasimama, anakimbia kilomita 20 kwa saa. Wakati anakimbia nusu ya mwili wake inakuwa above the ground, inakuwa juu. Alafu pia ni mkorofi, ni mchokozi, anaweza kukufuata. Kwa hiyo wana sumu mbili, neurotoxic na cardiotoxic. Kwa hiyo nyingine inadili na moyo, nyingine inadili na mfumo wa fahamu. Akung'ata dakika 20 unakufa. Kwa hiyo rangi yake ni grey, lakini anaitwa Black Mamba kwa sababu mdomo ni mweusi. Koboko.
Sawa, magamba yake yale mheshimiwa, yale magamba mtu akiyapata basi habari zake ni nzito kwa washirikina.
Haya magamba, naam.
Kwa ni hatari sana. Kwa hiyo unapomuota huyu nyoka ujue pia kuna mfumo wa maisha katika kuharibikiwa. Ni vyema watu wanapoota wakatuambia ili tuweze kuwafafanulia na kuwafanyia zaidi mahitaji ya kidua na kimaombi.
Naam. Hapa kuna Egyptian Cobra, ni kama yule tuliyemuona kule, ila wako watatu hapa. Yeah. Kwa hiyo wana sumu ambayo pia inaathiri mfumo wa kati wa ubongo, wanaita central nervous system. Kwa kung'ata unakuwa kama umelewa, unashindwa kuongea, unashindwa kupumua, na hatimaye kifo kinasababishwa na ile hali ya kushindwa kupumua. Yeah.
Asante.
Kuna
Koboko anapewa chakula gani?
koboko tunampa panya au vifaranga vya kuku vile vilivyokufa.
Na huyu?
Huyu ni forest cobra, kwa sababu nimewambia cobra wamegawanyika namna mbili, kuna wanaotema sumu na wasiotema sumu. Sasa wasiotema sumu ni forest cobra na mwingine tutamuona kule Egyptian cobra.
Twende, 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 twende.
Green mamba
Uko wapi?
hawa hapa.
Aha.
Hawa huwa wanakaa kwenye migomba, mikahawa, ni kama wale tuliowaona kule. Kwa hiyo sumu yao ni inaathiri mfumo wa kati wa ubongo, central nervous system.
Asante.
Yeah. Black mamba tena tumemuona tena. Yeah. Ila kwa kawaida tukitaka kufanya usafi kwa black mamba tunaweka hilo boksi ndani. Ndio maana hilo boksi lipo lina hita ya joto. Kwa hiyo unasubiri siku ya baridi sana, lazima ataingia humo ndani. Akiingia tu humo ndani, boksi hilo linafungwa, natolewa nje, usafi unafanyika.
Huyu anasimama huyu, eh?
Huwa anasimama ya. Korofi.
Neema za Mungu, anaonekana mkali sana.
Ashajivua gamba. Ashajivua gamba.
Anatema mate huyu.
Huyo atemi, huyo ukimprovoke, ukimchokoza anakuja moja kwa moja. Lakini wale wanaotema ukimchokoza anasimama kwanza. Swira mweusi zaidi ambao ni black necked spitting cobra. Ya cobra wala wanatema sumu.
Namuona kwa juu bwana.
Alafu hapa kuna olive grass snake, hawa hawana sumu. Ya, ni wale wa kushika.
Haya, twende.
Chatu hana sumu pia.
Chatu tumeshapita kule, tumeshamuona.
Hawa Rufous beaked snake hawana sumu. Hawa ndio jamii ya wale wa kushika.
Hawa hapa. Hawa tushawazoea.
Sand snake hawa hawana sumu, wana mistari stari.
Ndo ndio.
Hawa mtawashika baadaye mkipenda. Kifutu au ya kung'ata unakuwa unaoza kwa sababu ana sumu inaitwa cytotoxic kama wale familia moja.
Ndo kama kule tulipomuona.
Swira Anatema sumu pia, lakini yuko katika hali ya kutaka kujivua magamba.
Pale alipo.
Huyu yule, lakini huyu alishajivua.
Naona ndo anajivua huyo.
Hapa tumeshamhamisha, yuko kule mbele. Hamna nyoka kwa hiyo. Hapa kuna cobra mwekundu anaitwa Red Spitting Cobra.
Niambie.
Wao huwa wanatema sumu, lakini kabla ya kutema pia wanasimama, wanavimbisha shingo. Anatema sumu inaenda umbali wa mita 2.
Ngoja tunapopigia huko tuko mbali sana.
Yeah. Kwa hiyo ni cobra mwekundu. Sijajua kama tulishamuona kule mwekundu. Yeah.
Okay. Tunamalizia hapo wa kushika kwa tuhitimishe pale, tunafunga tunakuja awamu ya pili.
Huyu chatu kwa kushika ni pale. Wewe ni chatu kama yule wa kule. Kwa hiyo wao wanaua kwa kunyonga, constrictors. Kwa sasa tutaelekea kwenye nyoka.
Haya, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharifu Majini International Online TV, tumepata faida kubwa sana ya kuwaona hawa viumbe ambao tumekuwa tukiwazungumzia: mamba, tumemwangalia kenge, tumemwangalia ndege, tumemwangalia nyoka. Sasa tunamalizia hatua ya mwisho ya kuwashika nyoka, alafu tutafunga, tunaingia katika hatua ya kwenda katika wanyama sasa wanaotembea kwa miguu minne. Asante sana.
Wanaitwa sand snake. Sand snake.
Lete kidogo. Shike kichwa.
Nabi. Ndio piga stili za simu yako.
Aya, mshike kichwa. Naona sasa hapa tumeshaona, mshike kichwa. Maana kidogo unaogopa ogopa kwa sababu mambo yenyewe mtihani ndugu yangu hatujazoea, unamuota lakini ndo tumehitimisha. Mmeona kama alivyomshika huyu bwana. Ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nyoka ambao hawana sumu kama vile tunavyoelezwa. Mshike kichwa. Unaona bwana, ili nipate faida na mimi ya kushika, maana nilikuwa sijai kushika nyoka, lakini leo nimeshika kwa neema zake Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Omar, njoo kidogo na wewe ushike kidogo tu, njoo bwana. Huwezi kuna nili habari zake nzito, hebu piga kidogo hapo na picha yako ile Shenabi ili tupate neema. Naam. Ndugu zangu, tumepata faida ya kueleza kuhusu nyoka. Leo tunaye hapa mamba, tumeeleza kuhusu bundi, kuhusu ndege, njiwa na nyoka wengi wengi ambao piga kwa kule, ambao tumewaona. Kwa hiyo leo tumebahatika kupata hii bahati. Alhamdulillah, tunahitimisha hapa kwa kipindi chetu hiki ili tuingie katika awamu nyingine ya
Tutaenda kuona kobe kabla ya kuhitimisha moja kwa moja.
kobe. Kobe mara nyingi ni upole. Ukiota kobe ni upole, mambo yako kwenda taratibu.
Okay. Sawa sawa.
Ni kobe wakubwa sana au wadogo?
Kuna mkubwa zaidi alafu mdogo.
Haya, tutamalizia hapa. Alafu kuna ngamia na nini huko?
Ngamia na Masai cow.
Haya, huko sasa tutamalizia mada yetu. Kwa hiyo inshallah hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamaliza hapa
Sisi tukusii, endelea kutufuatilia. Hii ni ziara ya Sheikh Sharif Majini hapa jijini Arusha.
hapa Arusha. Asante.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upate, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini.
Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.